Kuihubiri kweli ya Kristo. Na albamu yangu iliyopita inayoitwa Ona Wanavyomwabudu ndio ikasababisha kupata ajali, ambayo ajali hiyo ilisababisha majeraha makubwa na ikasemekana sitaweza kupona kabisa. Lakini nataka niseme na wewe juu ya habari ya siku ya mwisho. Kwa nini nazungumza habari ya siku za mwisho kupitia wimbo huu? Wimbo huu umebeba ujumbe mzito sana. Kwa nini? Baada ya kazi katika ulimwengu huu, kila mwanadamu atasikia parapanda ya Bwana. Kila mwanadamu atasikia parapanda ya Bwana. Siku ya parapanda ya Bwana itakapolia, nataka nikwambie, mauti ambayo yanaonekana katika ulimwengu huu hayataonekana tena. Yale magonjwa ambayo yanayokutesa hayatakuwepo tena. Yale maumivu unayoyapitia leo hayatakuwepo tena. Vilio, mateso ya kwenye ndoa yako havitakuwepo tena. Ni siku gani hiyo? Ni siku ya mwisho. Ni siku ya mwisho. Hebu tamani sana ndugu mpendwa ambaye unaisikia, ufutwe machozi. Biblia inasema wakati parapanda itakapokuwa ikilia, Biblia inaeleza kwamba tutaliona wingu dogo sana likishuka, na kadri siku saa inavyozidi kusogea kuja duniani litazidi kuwa kubwa sana kusogea katika ulimwengu. Na ndipo tutaona malaika wakiwa wamezunguka wamemleta Kristo katika ulimwengu huu. Na yeye Kristo anasema atakuja amevaa nguo za kifalme, atakuja kuhukumu ulimwengu. Ni hasara kwa wale watu ambao walioipinga kweli na kumkataa Kristo. Natamani umpokee Kristo kabla parapanda hajalia. Vilio vitakomeshwa, mauti itakomeshwa, tutakula matunda yenye kubadilisha miili yetu. Hii miili ya kufa haitakuwepo tena. Tutachuma ule mti wenye matunda aina 12 katika ile bustani, na ndipo tutakapoila miili yetu itabadilishwa na tutafanana sura. Ukimwangalia huyu, nikikuangalia wewe, tutakuwa na sura moja. Miili yetu hii itakuwa ni sura moja. Huko mbinguni itakuwa ni furaha. Biblia inasema tutacheza na simba wale tulikuwa tunaogopa, chui pamoja na kila kitu tutakiogopa. Hebu tamani sasa kuwepo katika mji ule. Mbingu zitafunguka, makaburi yatapasuka. Tamani kuwepo katika mji ule wa Mwana-Kondoo. Sikiliza nyimbo hii yenye ujumbe mzito, lakini naomba utamani kuwepo katika ujumbe huu. Asante sana.